Tena mtazamaji, kwenye taarifa za Jukwaa la KTN leo tunaangazia uhifadhi wa mbuga na misitu ya humo nchini na jinsi ambavyo jamii zinaweza kufaidika kupitia misitu ambayo ipo nchini, kwa sababu mara nyingi jamii zinalaumiwa kwa uharibifu, kwa kusababisha migogoro au uhasama baina ya wanyamapori na binadamu. Na ndiposa tunataka kuangazia wao pia wanaweza kufaidika vipi na kuleta uhusiano mwema baina ya mifugo au wanyamapori na binadamu. Na leo studioni tuko na James Monka na Daniel Leturesh kutoka kaunti ya Kajiado ambao wanaishi katika ama mahali ambapo wanaishi pamoja na msitu. Sijui kama kuna kitu kama kuishi pamoja na msitu. Nyinyi mmeishi pale, mmezaliwa pale, pale ndio mnajua ni nyumbani, lakini mnasema kufikia sasa hakuna faida zozote ambazo mmekuwa mkizipata. Ni faida za aina gani ambazo mmekuwa mkitarajia na ni kutoka kwa nani? Kwa sababu tunajua msitu au hifadhi hiyo ni mali ya serikali. Je, mnatarajia usaidizi kutoka kwa nani? Mmezungumza na serikali? Mmezungumza na serikali ya kaunti ya Kajiado? Au ni manufaa aina gani ambayo mnayatarajia?
Labda tu nikianzia, labda tarajio letu ni kwanza kabisa sisi tukiwa kama jamii tumeweza kuketi na kuwalinda hawa wanyama, tukijua ya kwamba wanyama ni wa serikali na wakazi wanaoishi na wanyama vile vile. So kile mwenzangu labda alikuwa anasema ya kwamba tunaomba serikali kuu, sisi tumeweza kuishi na hawa wanyama tangia jadi, kiasi kwamba sasa hivi serikali wanasema kile ambacho labda tulikuwa tunataka kuzungumzia ni kuna katika ile mgao, serikali yajua wale jamii ambao wanaoishi na wanyama nao wanapatiwa fidia kidogo, at least kwa mambo ya kuwezesha wale wasiojiweza kwenda shule, kupatia tena ile community wanakaa na wao ili wajue nayo ya kwamba hawa wanyama ni wa maana zaidi, na vile vile mambo ya uboreshaji, kwa sababu naweza kuta jamii ambao hao hawawezi kujimudu labda kutengeneza kama vile saizi serikali wanaangalia parks. Unakuta saizi labda katika hizo conservancies hakuna barabara, hakuna milango, mtu anaweza tu kuja kuingia hivyo hivyo tu. Lakini
Kwa hivyo wakati ambapo hawa wawekezaji wanakuja kuwekeza ndani ya Amboseli, hakuna miradi ambayo imeanzishwa kufaidi jamii ambazo zinaishi pale. Nyinyi kama jamii, hakuna miradi yoyote ambayo imeanzishwa?
mwekezaji anakuja aje aanzishe kazi upya, kwa sababu sisi tuko na ardhi, tuko na wanyama pori, lakini mambo tu labda mambo ya kusema kwa mfano kama kitu kama lodge hatuna, kwa sababu hatuwezi kujijengea lodge, ila tu tunaweza ingia katika maktaba baina ya community au wakazi wa pale na yule mwekezaji ambaye amekuja.
Okay,
Kwa hivyo mnahusishwa katika wakati ambapo mwekezaji amekuja.
nikisaidia mwenzangu kidogo, faida ambayo tunatarajia katika sheria ya nchi yetu, kuna kipengele inasema wale wanaishi na wanyama iwe na asilimia ambaye inafaa iende kwao, so tunatarajia hiyo.
Naam. Kwa hivyo haya mapato hayastahili kwenda kwa serikali za kaunti, alafu kisha serikali za kaunti labda,
Yaani tunataka tu iende kwa ule anaenda, lakini sisi tupate. Hiyo ndio shida saa hii, kwa sababu hakuna, hatujui mahali iko.
na kufikia sasa hakuna kitu ambacho mmewahi kufaidi.
Hakuna, kwa sababu hata kwa ile katiba haikuwa imeangazia yale chochote ile whichever percent, isipokuwa ni kidogo sana, lakini isiwe chini ya 5%. Hiyo ndio tunatarajia, vitu kama hiyo tunatarajia kama iko itatuwezesha sisi tujimudu ama sisi tukae na wanyama. Ya pili, kitu ingine ambayo tunatarajia ni compensation. Watu wakipoteza maisha na mifugo, watu wanatarajia pia wapate, ikiwa kama kitu kama hiyo ingeonyesha wale wanakaa na wanyama ya kwamba hii ni mali yao.
Kwa hivyo nyinyi kama wakuu wao ambao mnawasimamia, wakati ambapo mnaelekea katika hii mikutano, huwa mnaibua haya maswala, hizi
Ya maswala
Yes.
hisia ambazo mnazileta huwa mnayaleta, mnayajadili na inasemekanaje?
huwa tumeweza kuzungumzia kwa mabaraza, kwa mikutano, serikali wakiwepo, KWS kama umbrella body kuu wakiwepo, na tumeweza kuzungumzia tangia mwanzo, tangia tu serikali walipobuni hii mambo ya 5% katika wale wakazi ambao wanaoishi na wanyama. Lakini tangia tu hizo kuna ile delay. Hatusemi watu wanapata, wanalipwa, lakini huwa inachukua muda na watu tu wanazidi. Saa zingine unajua hasa ndovu unaweza kukuta anakuja na huwa hata mtoto wa shule, unasikia ule mzazi amepoteza mtoto wake, Lakini baada ya kuja kupewa fidia inaweza chukua hata miaka 10. Kwa hivyo
Wacha tu niongeze kitu ingine kwa sababu tuko na wawekezaji. Nimesema tangu mbele kuna wawekezaji walikuja kwa nia mzuri na kuna pia wale walikuja kwa nia mbaya. Kuna wale wazuri. Nikichukua mfano ya community scout ya group ranch yetu ya Olgulului, imekuwa train na imekuwa train kwa college Manyani Academy, ambaye ndio course mzuri ambaye kwa wale wanalinda wanyama ama kwa security, na ni wekezaji ama ni NGOs walikuja huko kama IFO walitusaidia wakatutrainia hao watu wakatulipia, na pia kuna some area alisecure another area conservancy, ndio watu wapate lease kidogo, awache hiyo ardhi kwa faida ya wanyama. Kwa hivyo hatusemi kuna wale wanafanya kitu kidogo, lakini ndio tunasema haitoshi.
Kwa hivyo serikali ya kaunti ya Kajiado inasemaje kuhusu hili swala?
bado hatujafanya approach.
Serikali ya kaunti ya Kajiado,
Bado hatujafanya approach kwa sababu unajua vitu, kuna zile utaratibu ya kufuata. Sababu sio sisi tu wenyewe. So unajua kaunti ni kubwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo labda sisi tungeweza tu kuweza kutafuta mikutano yetu ya viongozi kama hiyo tulikuwa tumesema ya Group Ranchers Association, tuweze kupitia wale ambao wanaostahili kupitiwa ili tuweze kufikia katika mheshimiwa yetu ya governor ili aweze
Na kwa sababu
serikali ya kaunti yetu hata wanalia kama sisi. Nakumbuka kuna wakati governor analia sana kuhusu hii mambo ya compensation, hii mambo ya wanyama, mpaka hata yeye alileta muda ambayo watu wanaonyesha wanyama ni wabaya, lakini kwa sababu wanyama iko kwa serikali kuu, yani wildlife iko kwa serikali kuu, na hata tunasukuma yeye aenda ongea na serikali kuu ndio tupate mapato, ndio tupate compensation, tuone kama tutapata compensation.
na kuna yule labda anatazama anashangaa ni kwa nini sasa, mbona sasa hivi ndio mnalalamika iwapo mmeishi pale miaka yote hii, mbona sasa?
Iko sababu mingi. Ardhi imekuwa ndogo, population ya watu imekuwa wengi, kwa sehemu ambayo kuna wanyama zimebakia sehemu ndogo. So kuna mzozano baina ya wanyama na binadamu, ardhi ni ndogo. Hiyo ndio sababu, hiyo ndio sababu. Hakuna sehemu zingine, parks haitoshi.
Pili, unajua watu wako wanajua maana umuhimu wa kukaa wa wanyama pori na faida yake. Lakini sasa hivi watu wameelimika, wamejua maana ya kukaa na wanyama na faida ya kupata wakiwa nao. Kwa hivyo sasa hivi mambo tu watu wanapoingia katika digitali mambo yanabadilika. Ndipo hata sasa hivi unakuta sasa hivi kama watu wamekuwa wengi zaidi na mapito ya wanyamapori imekuwa hadimu zaidi. Kwa hivyo sababu ya sisi kuongezeka kwa sababu ya labda kulalama ni tunataka fidia ili tuweze hayo mapito yaweze kupata nafasi ya kupita hawa wanyama, kwa sababu ukikuta kama organization kama NGO kama IFO imekuja kwetu tukiwa kama group ranch, wakaongea na sisi. Wale unakuta katika kusini south part yote huwa imegaiwa, wakaweza tukaongea na mwombezo wetu watu 2600, kila mmoja kuna eka 10 10. Wakatuambia wacha wachukue wa lease hii shamba ili wanyama waweze kupita. Sasa hivi tuko na hiyo lease agreement ambayo tuko na wao. Vile vile wao wameweza kututrainia wa scout ambao mwenzangu alikuwa ametaja. Unakuta saizi 82 community rangers, unakuta 60% wamekuwa trained manyani, well equipped ndio waweze kupambana na wale poachers na hunters ambao wanaingia katika, wanashuka katika Tanzania au kutokea tu maeneo yote ile. Kwa hivyo sababu kuu ya kusema tunataka fidia, unakuta saizi ardhi imekuwa ndogo, watu wamekuwa wengi zaidi. Na tukiacha hivyo, sasa hivi serikali wanasema tuache mapito, wanyama wapite katika, wacheni msiwe wanyama ili waweze kuwa tu free katika sehemu zetu. Na kama hakuna faida je? So unakuta sasa hata wale wananchi wa chini watakuwa wanataka kufidia kwa sababu wanataka kusomesha watoto wao, wanataka kufaidika na ardhi yao. Ndipo sasa unakuta sasa hizo chipukizi zinatokea tu mara kwa mara.
Kwa hivyo fidia ambayo mnaililia ni pesa, kwamba mnataka mpatiwe pesa au kufanyike uwekezaji au nini haswa? Ni fidia aina gani ambayo mnataka?
Ndio, lakini kwa njia ingine tunataka tuwezeshwe, tujisimamie. Hiyo ndio the most important thing. Serikali akitushika mkono, Akitu support financially na mambo zingine, tunaweza kukaa nao wanyama, na iwe na kitu kama mtu akipata hiyo ajali iwe inafikiwa, tutakaa vile tunakaa na ng'ombe. Kwa hivyo tukiwezeshwa, yani tukiwezeshwa, unajua unaweza mpatia mtu nguvu yote waende wa manage, wakae nao wanyama, atakubali, tutakubali tukaa nao wanyama. Sio hasa pesa peke yake, kuna mambo mingi unafundishwa vile utakaa na wao, unapatia uwezo ya kukaa nao, unapatia authority yote kuishi nao, kwa sababu saa hii ukiulizwa mnyama ni ya nani, huwezi jibu ni yako, na hata serikali inasemekana ni ya serikali, na ukiulizwa serikali ni nani, inaambiwa inaanza wewe. Kwa hivyo tunataka tupewe usimamizi vizuri tu, yani tuwezeshwe.
Na kwa hivyo mnataka mhusishwe katika usimamizi wa mbuga ya Amboseli, mpewe fidia wakati ambapo mnajeruhiwa na ama mifugo wenu wanajeruhiwa na wanyamapori, na mhusishwe wakati wa uwekezaji pia mpate mapato, sio?
Yes. Yes.
Hayo ndio mambo ambayo mnataka. Na tunatumai kwamba mtafanya kikao na serikali ya kaunti ya Kajiado, kwa sababu mmesema bado hamjazungumza.
Yes. Yeah.
Labda hapo ndio mnastahili kuanzia, alafu ndio suluhu itapatikana, sio? Kwa sababu sasa kuna maelewano ambayo yanakuwepo kati ya serikali za kaunti na serikali za taifa, ndio suluhu ipate kupatikana. Lakini ni muhimu ambapo mmeibua hili swala ndio lijulikane kwamba mnatatizika kama jamii ambazo zinaishi Amboseli.
Kabisa kabisa.
Tunatumai kwamba serikali ya kaunti ya Kajiado pia itawapa sikio na suluhu kupatikana. Naam, shukran sana mtazamaji kwa kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Shukran sana kwa wageni wetu kwa kuibua hili swala ambalo limekuwa likitatiza jamii ambazo zipo katika msitu ama hifadhi ya Amboseli. Tumekuwa naye James Monka ambaye ni katibu wa muungano wa Group Ranches Conservation na katibu wa Olgulului Olorashi Group Ranch. Shukran sana. Na tumekuwa naye Daniel Leturesh ambaye ni mwenyekiti wa Amboseli Ecosystem Trust na pia mwenyekiti wa Olgulului Olorashi Group Ranch. Shukran sana kwa kuibua masuala haya na jukwaa la KTN, na tunatumai kwamba yatapata suluhu. Shukran sana mtazamaji, tukutane kesho Mungu akitujalia. Mary Kilobi yuko studioni na taarifa za KTN leo. Usiku mwema.